Yoyote kabla ya kutumika kwa binadamu hufanyiwa majaribio, tunasema kitaalam clinical trials. Na kabla ya kufanya majaribio kwa binadamu, mtengenezaji au mvumbuzi wa dawa anaanza kwanza kufanya majaribio kwa wanyama. Kwa hiyo anafanya tafiti zake kuona kama dawa haileti madhara na inatibu. Ndio utaratibu wa dawa. Ukisoma masuala ya dawa yanahusisha hizo hatua za kitaalamu kwenye utafiti. Ukishafanya utafiti wako kwenye wanyama ukathibitisha kwamba dawa inatibu na haileti madhara, then sasa unaingia kwenye kufanya majaribio kwa binadamu. Kwa unafanya majaribio kwa binadamu ili kuhakiki kama dawa kweli inatibu na kuthibitisha kwamba haina madhara, na kisha baada ya hapo sasa inasajiliwa na baadaye inaanza kutumika. Matangazo ambayo yamekuwa yakitolewa mara kwa mara kwamba kuna dawa ambayo inaongeza makalio au viungo vya mwili wa binadamu ni ya uongo. Hakuna uthibitisho wowote wa kisayansi ambao upo unaothibitisha kwamba dawa fulani alipewa mtu akiwa na makalio madogo, baada ya kutumia kipindi fulani makalio yakaongezeka. Hakuna utafiti kama huo. Kwa hiyo nilitamani sana waandishi pia muweze kuelimisha jamii kwa sababu ya huo upotoshaji ili tuweze kuwalinda. Lengo letu sisi ni kulinda afya ya jamii. Kwa hiyo ni muhimu watu kufahamu kwamba hakuna dawa ambayo inaweza leo ikakuongezea kiungo chako cha mwili na ukakitumia kwa sababu hiyo, kwa sababu hakuna uthibitisho wowote wa kisayansi ambao umethibitisha kwamba kuna dawa ambayo inaweza ikaongeza makalio au kiungo kingine chochote cha mwili. Kwa nilitamani hilo muweze kuwaambia wananchi, kuwaelimisha ili tuweze kulinda walio wengi, na hasa wale ambao wanapotosha waache kufanya namna hiyo, kwa sababu hakuna kitu kama hicho kisayansi. Asante sana.
Hapo hapo.